Baada ya kupokonywa nafasi ya kwanza na Ethiopia katika mashindano ya mwaka 2015 yaliyoandaliwa Guiyang nchini Uchina, kikosi cha wanariadha chipukizi nchini kinapania kutwaa taji la mwaka huu la mbio za nyika. Mbio hizo zitaandaliwa nchini Uganda tarehe 27 mwezi huu.
Awamu ya 42 ya ubingwa wa mbio za nyika inatarajiwa kuwasisimua wengi, huku Kenya ikijiandaa kutetea taji la ujumla ambalo walilitwaa mwaka 2015 katika ubingwa wa Guiyang kule Uchina. Kikosi cha chipukizi kinatarajiwa kuwa nguzo muhimu iwapo Kenya itatetea taji lao. Sandra Felix Chebet, Celliphine Chepteek, Sheila Chelangat, Immaculate Chepkirui, Joyrin Cherotich na Helen Ekalel wanajumuika katika kikosi cha Kenya huku wakijiandaa kutwaa taji ambalo Ethiopia ilitwaa mwaka 2015. Immaculate Chepkirui akiwa na miaka 17 ndiye mwenye umri mdogo zaidi kambini, naye ana matumaini ya kushamiri kule Kampala.
Na feel poa na mazoezi tunaendelea vizuri na tukifika huko Kampala tunaanza tule tung'ang'ana tulete magoals.
Stadi Sandra Felix Chebet, mshindi wa fedha katika kipute cha mbio za mita 2000 kuruka viunzi na maji kule Cali, Colombia mwaka 2015, anatarajiwa kung'aa katika kikosi cha Kenya na anajivunia kufanya mazoezi yake pamoja na magwiji ikiwemo Asbel Kiprop na Geoffrey Kamworor.
Tuko na furaha juu hatujai make team na seniors, hatujai kaa. Sasa tunaona juu hawa wako na experience kutuliko, sasa tunaona vile wanafanya, hata sisi tunafanya.
Richard Kimuyan ataongoza kikosi cha wavulana pamoja na Meshak Mangut, Edwin Kiplangat na Amos Kirui pamoja na vigogo Wesley Ledama na Ronald Kirui.
The response of body imekuwa tofauti kuliko siku ile ya trials.
Katika awamu ya mwaka 2015 kikosi cha chipukizi cha Kenya kilikosa kuwa na matokeo bora katika mkondo wa Guiyang kule Uchina. Mwaka 2017 wanariadha hawa wana matumaini na ari ya kuwa na matokeo bora. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na.